Bismillahir Rahmanir Rahim. Sadaqallahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim. Sadaqa rabbuna dhul jalali wal ikram. Allahumma anfa'na bil Qur'an wa ummana bil ghufran wa waffiqna lil ihsan. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa jala'a humumina wa ghumumina wa kashifa kurbina wa ahzanina wa kafaratan lisayiatina wa nawwir Allahumma bihi basairana wa absarana. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa fahhimna minhu ma qarana wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-layli wa atrafa an-nahari 'ala an-nahwi alladhi yurdhika bihi 'anna. Allahumma washfi bihi mardana wa afi bihi mubtalana warham bihi mautana wa ahyana waj'alhu hujjatan lana la hujjatan 'alayna wa shahidan lana la shahidan 'alayna wanzur birahmatika ilayna. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa qala niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha an nafsihi qad shaghafaha hubba inna lanaraha fi dhalalin mubin. Falamma sami'at bimakrihinna arsalat ilayhinna wa atadat lahunna muttaka'a wa atat kulla wahidatin minhunna sikina wa qalat ikhruj alayhinna. Falamma ra'aynahu akbarnahu wa qatta'na aydiyahunna wa qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Qalat fadhalikunna alladhi lumtunnani fihi wa laqad rawadtuhu an nafsihi fasta'sama wa la in lam yaf'al ma amuruhu la yusjananna wa la yakunan minas saghirin. Sadaqallahu al-aliyyul azim. Jana tulielezea kwa kuwa saa ingine mtu huwa hana ndia ila na yeye ajitetee. Usimfikishe mtu mahala ilikuwa hataki kusema ikabidi aseme. Yusuf, Nabii Allah Yusuf alipoona kwamba mambo sasa nimekuwa amenifanyia kila aina zitimbi, mi hunyamato. Wajua hunu muhawala, yani kule kujaribu kulitukua muda mrefu sana, lakini Yusuf akaona mambo mimi na yeye sina haja ya kuyazungumza. Pili, nitafahamika vipi mimi ninaposema Zulekha nitaka? Kweli itakubali mume wewe ndio kamwambie bwana mke wako anitaka na wewe huna mke? Unajua saa nyingine ukitaka kwenda kulisema neno mwanzo angalia pande zote mbili. Mtu amekuja akwambie, kijana amekuja akwambie, uncle, sijui ami, sijui nani, bosi, mke wako bwana yuanifuatilia fuatilia sana, yuanitongoza sana, na wewe huna mke. Mwenye kutuhumika ni nani baina ya nyinyi wawili? Ni mwenye mume kumtaka asokuwa na mke au ni asokuwa na mke kumtaka mwenye mume? Nani atuhumikao? Ha? Nyinyi mhujibu kama hucha. Mtu akitukana ndo atakazungumza kwa sauti ndogo. Mwenyezi Mungu asema la yuhibbu Allahu aljara. Bas su ndo haitaki upasue sauti, lakini kitu kiwa si su, toa sauti. Ona mimi nikatoa darasa, nakwambiaje? Basi atoku mtafahamu kitu. Unaona na mimi sauti naambia sauti maadamu si su, we pasua sauti. Mmoja hana mke na mmoja anaye mume, ni nani wa kutuhumika kuwa mtaka mwenzake? Sijasema ni nani inawezekana akutuhumika asokuwa na mke, sawa? Hata hii yaitwa sengine ifhamul hujja, Kumkomesha mtu kwa hoja, hata kama wewe itikadi yako sio hiyo. Sawa? Mimi sina itikadi kwa hiyo, lakini nataka nikukomeshe unyamae. Saa ingine waweza kutumia jambo hata kama wewe ni kinyume na itikadi yako. Kuna bwana mmoja siku moja alimwambia shekhe mmoja, akamwambia, nyi Waislamu mutasema nini? Na yeye ni Mkristo, nyinyi mutasema nini? Bibi, kumbe Aisha bibi ya Mtume mezini. Huyu yametoka wapi haya tena? Ule akamwambia, mmoja ana mume na hakuzaa, mmoja hana mume na amezaa, atuhumikao nani? Yule akamwambia, bila shaka ni yule ambaye hana mume na amezaa. Akamwambia, basi Mariam amezaa na hana mume, Aisha ana mume na hakuzaa, upi alozini? Si kwa ule Muislamu itikadi yake kwamba Mariam amefanya nini? Hakuna Muislamu ataitikadi, lakini nataka kumkomesha wewe, fanya adabu wewe na kutukana tukana watu. Ule bwana akaona hapa sasa, wao itikadi yao hakuna kiumbe wala hayatoka kiumbe safi wala mwadilifu wala mkamilifu kama Mariam kwa kumzaa nani? Sasa Mariam, Nana Mariam alayha salam, Nana Mariam hakuolewa na amezaa. Sayyidatuna Aisha ameolewa na hana mwana. Wakutuhumika ni upi hapo? Wakutuhumika ni upi kwamba amefanya tendo la zinaa? Hatuna itikadi kwamba wala hakuna Muislamu ataweza kuitakidi hilo, lakini fabuhita alladhi kafar, akamkomesha. Wewe usitukane tukane watu tu, usitukanie watu tu, ingawa wote ni tahara, haswa Nana Mariam ametahirishwa ndani ya Qur'ani. Inna Allaha astafaki wa tahharaki, Mungu amekuchagua na akakusafisha, huna doa wewe. Lakini katika uslubi zingine wa kumkomesha mtu lakini iwe huitakidi lile ulisemalo, wataka tu kumnyamazisha huu na ufidhuli fidhuli wake. Sasa Yusuf ilikuwa hataki kuyazungumza kwamba Zulekha anitaka, lakini Zulekha amemfikisha mahala pabaya, ndipo pale akasema yeye ndo amenitaka. Sasa habari hapa zikaenea. Waqala niswatun fil madina, wanawake sasa katika mji sasa mraat, yani sasa ikawa ndio gumzo la siku, story imeenea. Mratul azizi turawidu fataha, mwanamke wa waziri mkuu amtaka mwanawe. Kad shaghafaha, hakika imemfinika yeye, huba, mapenzi. Na hakuna mapenzi tamu kama mapenzi ya kukufinika. Omba Mungu siku zote mke wako afinikwe na mapenzi yako, waraha ni hayo, mtapelekana mbio, mfunge milango nyankurete. Lakini ikiwa mapenzi hayajakufinika, waweza ukafanywa kila mambo usitambue. Lakini ukifinikwa na mapenzi, ndio pale uambiwa tongo utaita nani? Kengeza. Kad shaghafaha huba, yamemfinika yeye mapenzi. Inna lanaraha, wanawake wazungumza kwamba haya si mambo ya kukubalika, si twaona inna lanaraha fi dhalalin mubin, sisi twaona huyu umepotea. Kuna mtu kumtaka mwanawe, kijana umemlea we mwenyewe, kijana amekulia nyumbani, kijana mtaona mtu mtaka mwanawe hamtaki, subirini, si nyinyi mwanilaumu mimi kwa hili, ngoja na mimi. Na fikra hii iko mpaka leo. Mtu hataki kujitoa kwenye kosa kwa kuwafanyisha watu kosa. Wewe umekosea, kubali wewe umefanya nini basi. Lakini na mpaka na nyinyi mkosee kisha mupime, mimi na nyinyi mwenye kosa sana ni nani? Hizi ni fikra Mwenyezi Mungu kama atuelezea. Huyu wewe umekosa, wewe umekosa. Hebu peleka wewe. Haya masala mbali, pengine gari utakuihakikisha na makosa. Mbona bwana ukitia gea namna hii? Lakini mtu amefanya kosa, mtu amegema mafuta, amefanya nini, useme hata wewe ukipewa utagema. Haitakiwi.
Haitakiwi. Mraatul Azizi turawi, jana tulielezea masala ya mapenzi. Mwenyezi Mungu ametumia kalimatu shaghafaha hubba, na shaghafu yenyewe ni mapenzi. Tukasema katika lugha ambayo kwamba ni tamu ni lugha ya Kiarabu, na Kiarabu na mapenzi ndiyo kitu takriban chenye majina mingi. Hakuna kitu chaweza kufanana nacho kwa majina. Kina maina mingi sana mapenzi. Kwa nini? Kwa sababu yako sampuli nyingi. Pengine sote hapa tumeoa, ni wachache ambao hawajaoa, lakini sote tutofautiana katika kuwapenda wake zetu sote. Na ndio kitu ambacho kwamba Mwenyezi Mungu hayakijalia kikawa ni aina moja. Ni aina moja katika jina, lakini si aina moja katika wenye kukiita. Mimi nitasema mimi nampenda sana, na mwingine atasema na mimi pia nampenda, lakini sana ya huyu na ya huyu ni tofauti. Mimi napenda na wewe wapenda, lakini mpendacho mimi sicho upendacho wewe. Na ndio hoja kubwa ya kuwa Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, kwamba amejalia watu katika kupenda ni tofauti. Kile ambacho kwamba wewe ukikiona ukifungia mato, mwingine atamani awe na manne mato akione uzuri zaidi. Si wewe ukifungia mwendani wako hukimwilika namna hii. Siyamuona mzuri, sijui nitampata wapi nimuone vizuri. Nikienda kwa mbele kule nitamuona. Wewe huku umpiga a'udhu billah, ule mwingine unena ma hadha bashara. Ya salam. Yusuf humkimbia, wengine Zulekha humkimbilia. Ni nini haya? Kuonesha Mwenyezi Mungu ni nani? Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Amekujalia wewe unamna, sisi twafanana. Mimi nina msemo wangu husema Kiswahili, mimi wangu mwenyewe unu usende ukautafuta kwenye Google. Sawa? Twafa wenye mato wote wafanana katika kuona, lakini watafautiana katika muono wa kuona. Mimi kumuona ule mwanamke, na wewe pia utamuona mwanamke, lakini muono wa kumuona mwanamke aina gani, mimi na wewe tufanya nini? Tofautiana. Na ndio uweza ukamweka mwanamke hapa, ukagawanya karatasi hapa darasani, kila mmoja akaandika lake. Tusifanane. Labda tujue, tuwe hatujui kuandika, kila mtu mzuri sana, mzuri sana, mzuri sana. Wewe huyu kusifu, basi wewe una kitu zaidi ya sifa kila sana. Tupe hiyo sana umeipata katika nini? Huyu ataeleza hili, huyu ataeleza hili, basi lile shikio lake lilipopinda. Wewe kwake wewe utatia ni ila, lakini kidogo shikio lake limefanya nini? Limebend. Mwendani wako ndio limemuua. Uliona na meno yake makubwa mno. Mwingine basi yale meno. Subhanallah. Mungu bwana. Mwatena aitwe Mungu. Ni mkubwa. Subhanallah. Subhanallah. Wewe muone mtu nene hata matoni haingii, mwembamba kama sigara, mwingine chepesi. Subhanallah. Hodari kuumba Mwenyezi Mungu. Hakuna kiloumbwa kwa Mungu hakikupata mwenye kuumbiwa. Hakuna kile alokiumba Mwenyezi Mungu hakupata, hakikuumbiwa fulani. Ni hakiyawahi tu kudirikana naye, na kiko siku atakutana naye aseme ya salamu, ulikuwa wapi wewe? Nilikuwa kwenye kudra ya kukuonesha Mwenyezi Mungu ni Mwenyezi Mungu, kwamba mimi nilikuwa natafuta chembe cha Waswahili ni pia ilikuwa haiyapata kitiche, sasa imepata kiti chake. Kad shaghafaha hubba, tukasema mapenzi yana daraja. Daraja ya kwanza katika mapenzi Waarabu huita alhawa. Hawa ni mashukio, mahala ambako moyo wako hushukia. Ma tahwa al-anfus wa tataladhul, ule moyo hushukia hapo. Haya ndiyo daraja ya kwanza. Na Waarabu kwambia raa shay'an fahawahu, amekiona kitu Akavutiwa nacho, akakipenda, yani akavutiwa nacho, yani ule moyo kamili ile sehemu. Hii ni hawa hende kamalizika tu pale pale kwa kuona pale umeona basi ukapenda, lakini yakesha pale pale. Lakini ilipokuwa umeona ukapenda, baada ya kupenda akili sasa ikashughulika na kile ulokiona ukakipenda, yani moyo ukashikamana, hutoka katika stage ya kuwa wewe umeambiwa una hawa, sasa una taalluq. Moyo wako umefungamana na kile kitu, kila ukiketi ukifikiria wa Mombasa kweli yule yule onesha ni mix baina baina baina. Sasa wewe umtengeza sasa, na Mungu ashajitengezea yeye ametengeza nini, lakini onesha mtakaungu kidogo yule si ndio? Yaani wewe sasa wamswawirisha swawirisha, yule bwana lazima half caste, lazima lazima lazima. Wajua hata Waarabu walikuwa na itikadi kijana yoyote akizaliwa baina, yani akitangamanisha baina ya damu mbili hutokea hodari kiakili, mzuri kimwili, mzuri kisura. Na hili walilitukua kwa mixi aliyoifanya Sayyidina al-Hussein, kwa sababu Sayyidina al-Hussein alioa wake kadhaa, lakini katika wake ambao kwamba alizaa kijana hakuna mfano wake ni Ali Zainul Abidina, kwa sababu mamake ni Mpashia. Ikawa mixi damu ya Kiarabu na ya Kipashia, basi ikatoka mixi ikawa ni remix haswa. Sasa wakati moyo unapofungamana sasa na kumfikiria na ile mnahitaji imagination, sio imagination. Sasa hapo hii huitwa taalluq. Waman lilhabibi taallaq. Taalluqun, taashuqun, tahaqququn. Shati mwanzo kupatikane taalluq, kufungamane wewe saa zote wakifikiria kile kitu, ambia moyo wako umefungamana na kitu fulani. Baada ya hapo huja kilma ambacho kwamba ukiwa umefungamana nayo sana ule mpenzi ukaambiwa alkuluf. Alkuluf ni kukalifisha sasa, mi lazima bwana tafadhali boss, naomba ruhusa, nitakwenda Nairobi. Kuna nini? Kumetokea emergency. Nini? Yaani umemsafirisha kijana kwenda Nairobi hapa, na ukimuulizia dereva akakwambia mimi namjua humpakia sana, kwao ni hapa hapa River Road. Utakwenda tu, utajikalifisha baba. Na kama hukuna gari utakwenda na lori, utaomba lift. Bwana lori, lakini si hatukuruhusiwi kupakia, nitia kwenye mzigo. Fanya matezo mapenzi usiombe. Baada ya hapo hutoka sasa ukaitwa ni ashiq. Ashiq. Huyo ashiq ni yule ambaye kwamba uko tayari kutoa chochote amfikie anayempenda, kile anachokipenda walo by any means necessary, mpaka ufikie kile ukipendacho. Hutaki kujua niitwe kijana, niitwe na wazimu, niitwe sina akili, niitwe majununu lela, niitwe majununu nahari, wewe khalas. Huyo amkuliwa ashiq. Kwa Kiarabu haya, kwa Kiarabu, Kiswahili yote hakuna, hayana maina Kiswahili. Kiswahili yote huitwa nani? Mpenzi. Basi mtu akinena sana mpenzi, engeza mpenzi, engeza, akipenda zaidi mpenzi, akipenda zaidi mpenzi, labda utiele na idhafa, mpenzi wangu wa dhati. Nini wa dhati? Maneno mengi. Angalia Mwarabu nena ana ashiq, ni tofauti na ana almuhib, ana almutayyam, ana almughram. Ai bayan na kila ino wenye wajua lugha ya Kiarabu lugha nzuri sana. Neno la kutisha pia hupewa ni huwa halina lafudhi tamu. Angalia Mwenyezi Mungu alipoyasifu maji ya bahari alisema milhun ujaj. Wewe mwenyewe ukilisikia ile milhun ujaj, he, sema haya si mai ya kula. Ya, lile jina tu halivutii. Lakini Kiswahili waweza kusikia jina ukasema maana yake nini? Maana yake hiyo.
Mbona maana yake hata udhani ukisikia maana yake, lakini Kiarabu ukilisikia ile maana la kupata tafsiri. Tusingie hapa sana, kuna na wazee hapa wameshapita haya marhala, hata wakiyataka hawatayapata. Kuuliza ustaz, sasa mimi nataka nirudi kwenye haya niyafanye iye. Kwa hiyo tosheka na hapo. Nena iye aya yatuambiaje? Waqalat niswatun fil madina mratul azizi turawidu fataha inna lanaraha fi dhalalin mubin. Haya tuje sasa. Falamma sami'at bimakrihinna, Zulekha habari akazipata sasa, amesikia zile zitimbi vile wanavyomzungumza. Yani aliposikia namna gani wamsambazia mabaya, lengo na madhumuni ni kumvundia cheo chake. Na hapa twapata hakuna zungumzi wao ila ana cheo. Hakuna watu wataweza kukaa kuzungumza. Mimi niwaulize challenge hii, watu waketi hapa Mwembe Kuku, mwandazimu gani aliyoko hapa Mwembe Kuku? Hawana, hakuna mwenye time na mwandazimu bwana. Ukiona watu wana time na wewe, jua wewe una nini? Una jambo wao la wakera. Fanya hafla haswa, sherehe, tualike tuje kufuturu. Nena alhamdulillah. Watanzania kwambia kusemwa dili, asosemwa nani? Maiti peke yake ndo hazungumzwi, lakini kusemwa dili. Na Shakespeare asema idha lam tajid laka haqidan fa'lam annaka insanun fashil. Usipopata mwenye kukuchukia, usipopata mwenye kukusema, jua huja success na jambo lolote. You have nothing to dump. Huna kitu umekifanya ambacho kwamba multfit lilnadhar, chafaa kustahiki watu kusema eh. Lakini we huna lolote, huna kutanguliza chochote katika jamii. Nani nitakutaya? Kuna watu ukiulizia, bwana wamjua fulani upi huyo? Hata sijui nikulekeze vipi. Yaani kule kutokujua ndo maelekezo yake, au hakuna? Maana msikitini humuoni, maana humuoni hata ngao kanena, ule apenda kusalimia watu pia, ule apenda kuteka, ule apenda kukasirika, hajulikani kwa lolote. Yaani alama ya kujulikana kwake ni kutojulikana. Sisi katika ilmu nahwu tuna harfu, kunaambiwa wal harfu ma laysat lahu alama faqis ala qawli takun alama. Harufu alama yake ni kukosa alama. Sasa kuna na watu alama kule kutojulikana ndio alama. Sasa mimi nitamjua vipi? Ni alama yake kwa mimi mwenyewe pia simjui, nikulekeze vipi? Sasa ukiwa wewe huna, ukiona wasemwa, kabla kuwalaumu watu shukuru Mungu, alhamdulillah. Kisha kaa kwa makini, wakusema kwa uzuri alhamdulillah, wakusema kwa baya unalo liache, huna endelea. Huwezi kuwata watu wasikuseme, lazima watu watakusema. Amua mawili, hutaki kusemwa, jifungie ndani, usifanye jambo, usijishughulishe na lolote. Lakini wewe amua, wataka kupanda mamimbari, wataka kuwa kwenye ma social media, kisha usipate mtu wa kukusema, hayo haiwezekani kabisa. Hai, Mungu hayaumba kiumbe huyo, hayamuumba. Kwa hiyo maana hayamuumba. Imam Shafi alisema qalu fillahi thalithu thalatha, Mungu alinena wako waungu wangapi? Waqalu linabiyihi sahirun au majnun, mtume wakasema ni mwandazimu, wengine mchawi, wengine mganga. Mimi na wewe tarajia usemweni. Hakusalimika Mungu, hakusalimika mtume, tusalimika mimi na wewe? Haiwezekani. Kwa hiyo hapa anatuambia falamma sami'at bimakrihinna, alipojua kwamba jamaa wanizungumzia mimi, jamaa wanihadithia, mmekuwa gumzo la mtaa, gumzo la maskani, na lengo na madhumuni ni kumteremsha. Wajua Zulekha alikuwa amewashinda wote, mke wake prime minister bwana, na hii iko paka leo. Bwana, first lady sijui nani lady sijui nini first lady sijui nini lady. First lady ni Nana Khadija, first lady ni Ni Umuna Amina, Mama Amina. Umuyo Amina, wengine hata mwezi kamwe Amina. Tusiulizane hapa, tustiriane. Amina ni mama ambaye hakuna mwanamke yoyote ameweza kubeba mimba bora kama Nana Amina. Mama yake nani? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Huyo ndo astahiki kuitwa nani? First lady wa kihakika. Huyo ndo kama kuna mtu mtume ataingia naye bega kwa bega, wa kwanza ni yeye, Nana Amina. Na ikiwa wewe waona haingii peponi, asa wewe nalo kwambia wewe utaingia? Si mpaka wewe utaingia uwaiwe na hawatoingia. Wewe nani atambua kwamba wewe utaingia mpaka umtambue Nana Amina haingii? Kosefu wa adabu tu. Nana Amina huyu ndiye astahiki kuitwa first lady, lakini wengine wote ni maina tu hipa. Lakini haya tuelezewa katika Qur'ani. Wanizungumzia mimi kwa sababu mimi ni Mraatul Azizi, mke wa Prime Minister, na ndugu yangu ndo rais wa nchi. Kwani makosa watu hawayafanyi? Lakini wanionea wivu tu mimi. Walamma sami'at bimakrihinna, aliposikia sasa kwa zitimbi zao, arsalat ilaihinna, yani alitumiliza mtu, alitumiliza watu, haya nendani kawaalike, tafadhali waambie kuna uwalishi, kuna futari, nataka niwaoneshe mimi, je, ninao makosa? Je, hichi mnachonilaumu nacho nastahiki kulaumiwa, au mimi bado hata sijafanya litakiwalo lilikuwa nilifanye mimi? Ni unilaumu mimi nimefanya nini? Mimi nilikuwa nataka nifanye makubwa zaidi ya haya na munyamae, mimi siyafanya haya. Arsalat ilaihinna, alitumiliza. Hapa pengine tutakuwa na suala. Huku nyuma wewe watuelezea kwamba nini? Qalat niswatun fil madinati imra'atul azizi turawidu fataha falamma sami'at bimakrihinna. Haya maneno yalisambaa vipi? Kwanza wanawake kujua kwamba Zulekha amemtaka nani, kisha Zulekha kujua kwamba wanawake wamejua kwamba yeye amemtaka nani. Mbona yako siko wapi story hizi? Manake itakiwavyo kwamba baada tulielezea jana kwamba baada kwa story sasa kiswa kilikuwa ni watu wawili, ni Yusuf na nani? Zulekha. Sawa? Kisha ikaingia watu watatu, ni nani? Sayyidaha, mume wake nani? Zulekha. Bwanake nani? Yusuf, au bwanake Zulekha pia. Kisha kukaja na washahida shahidu min ahliha, wakawa sasa mambo yako kwa watu wangapi? Wanne. Ilikuwaje? Tukasema hii ni dasturi, na kaa ukiishi kila nyumba ikiwa na wafanyikazi wingi, ubajo na umbea huwa mwingi, utake usitake. Waongeza wafanyikazi huyo, lakini waongeza watu gani? Wambea. Kwa sababu kila mmoja wewe mwenyewe utakuwa ukiwaambia, amwangalie ule uko sawa, mimi simwamini sana, unajua wewe ndo nikuaminio. Kisha atakwenda kumwambia na ule ule, mwangalie ule, mimi simwamini sana, wewe ndo nakuamini. Sasa huyu huwa humwangalia huyu na kwamba yeye hujiona yeye ndo afanya nini, yeye ndo anaofanya nini, aaminiwao sana. Yeye huiona yeye ndo aaminiwao kuliko na yule, fikra yake ni hiyo hiyo. Siku moja kuna bwana mmoja alikuwa ameoa wake wawili. Sasa yule bwana hujaribu, akaenda kununua leso, nunua tatu. Mwanzo akachukua mbili, akaenda kwa huyu mkubwa, akamwambia haya, tagua, wajua wewe tutoka mbali wa zamani sana, mwanzo haki ya kutagua ni nani? Wewe. Kisha tampekea yule cha juzi tu bwana, kitoka kule amebakia na leso ngapi sasa? Mbili. Enda kwa ule mdogo, bibie, mwanzo nakuletea wewe uchague, unajua yule amechagua siku nyingi sana. Sasa huona mwanzo huletewa yeye na yule huona mwanzo. Sasa na wana tabia kila siku zote hula pamoja. Sasa kila mmoja huwa una hamu kutaka kujua mimi napendwa sana au.
Siku hiyo akawaletea mikufu sawa sawa, kila mmoja akampa mkufu, akamwambia hey, nimekuletea wewe, unajua siku nyingi kuanzia nikuoe wewe mama watoto sijawahi kukununulia zawadi, sasa huu mkufu, lakini usimwambie mwenzako asijue kama mimi nimekununulia mkufu. Akamwambia sawa. Kisha akamwendea yule mdogo akamwambia, mimi nina tabia, kipata kitu kipia chochote lazima nikizawadie. Kwa hiyo hii ni zawadi yako na kuzawadia wewe, lakini tahadhari yule mama asijue. Siku hiyo ameketi kwenye kula, mmoja akamuuliza, mume wangu, ela tuambie kweli, katika sisi wawili wampenda nani? Akainama, lakini mnione radhi, msione makosa, kwa sitaki kutoboa, lakini itabidi ule nilompa mkufu. Sasa kila mmoja ajua yeye amepewa mkufu na hajui mwenzake. Wakakaa wakaja akagundua kwa siku hiyo wote wamevaa mkufu wa aina moja. Ah, kumbe ule umetutia choo cha kike. Siku hiyo akamwambia, bwana, si twaomba tutaka tuende tukatembee Marine Park hapa Mombasa. Mwapi sehemu ya kupanda ziboti zile ziboti kutembea, ha? Chuda Water Sport. Haya, siku hiyo wakaenda, ukaenda ukapanda zile ziboti. Sasa wakapanda kwenye kiboti wakawatembea, ule mmoja wanawake totoraji amwambia, mume wangu hapa mara paa kiboti kimezama, utamuokoa nani? Alimzungumkia ule mke mkuu akamwambia, wewe kwenu ulifundishwa kuogelea? Maana mimi nitakiokoa. Sasa nyumba zikiwa na watu wengi, wale watu kwa kupenda wao kila mmoja apenda ajipendekeze, ndio husababisha umbea ukaenea. Ima ni wewe kwa kuwapa kazi au ni wao kwa kujipa. Bosi jana siku umetokea kadhaa na kadhaa, bosi jana usiku si kadhaa, jana usiku si fulani atakiwa usiku amelala, jana ajabu alikuwa hakulala. Ona habari wa namna hiyo namna hiyo. Asema arsalat Zulekha akaenda akapelekea wa uwalishi, akamwambia hey, jamani kutakuwa na uwalishi kwangu. Waswahili huita ushinzi, kutakuwa na ushinzi, kushinda, manake kutakuwa kuna kushinda, muye mushinde. Kisha wa a'tadat lahunna muttakaa, akawaandalia sehemu ya kutegemea. Na hapa mtu akitegemea hu relax, akafanya kama anataka kulala akalala uzuri kuliko ukiketi namna hii. Umeona sasa huyu ametumia muttakaa ingani mikono, lakini yule aliyekuwa kwenye ukuta ndo hu relax kabisa. Ule anaoketi kwenye ukuta basi uwekewe haswa ile mito ya salam. Wa a'tadat lahunna, akawekea, manake ataka wa relax, full relaxing ile uji, manake mwanadamu ana asab, ana mishipa. Mishipa ile isipopata kurelax, waambia ukitaka kupata usingizi haraka, nyoka sawa sawa namna hii, miguu vidole, miguu ikiwe juu, visigino viwe chini, pua iwe sawa sawa, funga mdomo, usiate mdomo wazi. Funga mdomo, hakikisha shingo iko sawa sawa. Ni rahisi kupata usingizi, ni rahisi sana kupata usingizi kuliko kule kulala kufanya hivi. Kwa sababu gani? Uko kwenye maumbile, huna mshipa umeupa kazi sio yake. Wewe angalia, umeona mtu akikaa namna hii, usimuelezee story yoyote, ni urongo, hakufahamu. Kuna mishipa hapa, akiweka mkono namna hii lazima yamuondoa hapa ikampeleka huko malakuti samawati wal ardh. Usimpe mtu story akiwa ameshika tama, hakusikii, hakusikii. Wewe angalia, afikiria mpaka afanye nini. Ukitaka kuwaza wewe. Aiwa, Mwenyezi Mungu ametuumba sisi na tuna sisi. Sijuzi nimewambia, ukitaka kupanga usiangalie mbele wala usiangalie, angalia upande gani? Ukitaka kukumbuka usiangalie kulia wala usiangalie mbele, angalia upande gani? Automatically itakujia. Ukitaka usilie unyamae, angalia wapi? Huwezi kulia na wewe angalia juu. Hakiendi kilio mpaka ufanye hiyo. Tena na raha ya kulia ni ushike hapo.
Raha. Subhanallah. Asema wa atadat lahunna muttaka. Kwa nini? Kwa sababu kitu nitakachowakifanya hichi sitaki washughulishwe. Akitegemea, wajua ukikaa namna hii mara huku kumekuchoka, mara huku lakini ukiwa umetegemea, naona kama mimi nilivyokaa hapa, kule kwetu kuna kiti au kuna kiti jeuri. Nacho jeuri. Ukikaa hicho ulimwengu mwingine huwezi kutambua huyu amekula sima wala huyu amekula pishori. Kile kiti kisura kilivyokuwa na starehe, kiti jeuri. Hawa wazungu wamezizua sasa hizi, lakini kwetu ziko zamani. Nafikiri Ahmadi wewe ukinukia pia ziko zile ziti jeuri. Maana ule ni mzee kwangu. Na wako wazee zaidi yake. Mzee siku hiyo kiti jeuri? Wakiwa kiti jeuri umekidirika ujanani? Ziko zamani sana. Lakini watu waambia wazungu mashallah utengeza ziti zizuri. Sisi tuna ziti zizuri zaidi. Wa atadat kulla wahida, tena ni kila mmoja mahala pake akaekewa muttakaa. Wa atadat lahunna muttakaa, wa atat, akawapa sasa kulla wahidatin minhunna sikina, akawapa kisu. Sasa umewapa kisu, wafanye nini? Lazima kile kisu kina na kitu cha kukatia. Maanake akawapa kisu, akawapa na kitu, kile kitu ni lazima. Na angalia alivyokuwa hodari, aliwatagulia machungwa, aliwatagulia. Na ajabu, kuna machungwa waweza kukata, ukalikata yao, ukalikata yao, ukalila. Kuna machungwa lazima ushambue maganda, lazima ushambue maganda. Yeye akatafuta chungwa la kushambua ganda. Manake wewe wajua mimi sina shambua tu lendra tu namna, kumbe wewe ushambua ngozi. Tuko hakutukua lile chungwa ukata namna nini ukata, alitukua chungwa ambalo kwamba wewe utataka kufanya nini? Na zisu zikatiwa makali kisawa sawa. Wa atat kulla wahidatin minhunna sikina. Kisha akawauliza huyo, wanawake, mimi najua muwazungumzao kwamba mimi huwa iye huyu mwanamke ana mume prime minister, ende akakitake kijana, nimemtaka mwanangu Yusuf. Je, mwataka kumuona hoyo Yusuf? Mko tayari? Na huku ameamrisha yule askari wake wa karibu ampeleke Yusufu saluni. Yeye humuona Yusufu chokora, awaetea hawa Yusufu atoka wapi? Sasa wewe yule mwanamke ulimuona atoka kuvunda kuni akakupasua roho, je, angekuwa atoka harusini? Hebu fikirie mwenyewe, umemwona mwanamke atoka wapi? Kunini. Wewe maana kunini? Kuna watu hawawezi mambo ya kuni kabisa. Alhamdulillah tumeyapitia raha kuyua maisha. Yaani mwanamke atoka kubeba kuni, bila shaka huwa hata wanda hana. Au atoka kubeba kuni, wewe ukimuona ukanena ma hadha bashara. Je, ukimuona atoka saluni, si utapotewa na fahamu wewe? Utiwe majarikeni ya mai. Sasa yeye Zulekha humuona Yusuf wa kawaida mfanyikazi, leo amewaletea Yusuf aliyepambwa. Mlikuwa matarajia nini sasa? Manake mahatari. Si nyinyi mwanilaumu, hangojea hiyo, mutaona mimi hata ulimi si ya ukata. Asema mwako tayari kumuona? Akamwambia tunataka. Akaita Yusuf, waqalat ikhruj alayhinna, haya wapitie tena, toka kwa ajili ya wao, mpitie mmoja baada mmoja. Mama yangu, mama yangu. Sikiza, sikiza Mwenyezi Mungu anavyosema, falamma raainahu. Na hapa ukiangalia katika mswahafu utaiona kuna he, baada yake kuna kijiwao kidogo. Ukiona wewe kuna wao kidogo baada ya harufu, maana yake hiyo harufu usikate katika kuitaja. Sio falamma raainahu, falamma raainahu akbarnahu.
umewekewa uvute. Walipomuona akbarnahu, walilifanya jambo kubwa sana. I. Mama. Do. Yani wewe kama wewe uende ukaone jambo ambalo kwamba huyalitarajia. Nakumbuka safari moja nilikuwa nimefuatana na rafiki yangu mrefu, mashallah, tukaenda Dragon Mall, mwanzo wa kufunguliwa Dragon Mall Dubai. Na lile Dragon Mall kule wafanyao kazi wengi ni nani? Wachina. Na Wachina sasa yeye huyo jamaa mimi mfika kiunoni, hamchina atamfika wapi? Sasa ule mchina alipomuona mpaka akakaa chini, yani kwa kushangaa ule urefu hakuamini, mpaka akakaa chini. Sasa hutokea sengine wewe ukaliona jambo mpaka likafanya nini? Likakushangaza. Subhanallah. Hata nakumbuka kiswa waqi, mama mwingine alitukuliwa pale Amu, mwanzo Amu kuingia gari akapelekwa mashamba. Si kuingia gari ilikuwa ziko, yani gari za watu binafsi. Akapelekwa shamba, kulikuwa kuna harusi, akirudi Amu pwani kumetiwa taa kote kule, akanena mashallah, kalama Amu kuifanya Mombasa yawezekana, ni mama hatoki, hayajaliwa kutoka usiku. Sasa yeye amezoea barabara za kuwakataa ni wapi? Sisi kule Amu hatuna ni Mombasa, unena Mombasa. Kalama Amu kuifanya Mombasa yawezekana. Nini? Kuwasha taa tu mabarabarani. Muona sasa alipoliona lile jambo imbahara, yani alipatana mshtuko. Ndio wao hawajaliwa kuona kijana kama kile. Na hii ndio mara nyingi mtu hushangaa kuona lile kabila ambalo haliko. Wajua Yusuf ni mtu wa kutoka sehemu za Kanaan na wanao asili ya Kiupasha, watafautiana sana na ma-Egyptian, watafautiana sana na ma-Egyptian. Sasa na Mungu mwenyewe haswa amempa selection kuwa ilikuwa ni mzuri wa ajabu. Kwanza si katika nyinyi, si katika nyinyi. Maanake kuna mathalan katika watu ambao ni weupe kama mapapayu mawiti ni wa Russia. Sasa ende mathalan katika zile nchi nazo walioko wote ni mipingo, yani wote weusi. Bila shaka kila mmoja atakuwa akifanya nini? Ule kumuona tu kwamba tulivyo sisi na wewe mweusi ukienda ukiingia Russia kila mmoja ushangaa. Maanake ona hii si ya hapa, hii si meki hapa. Umenifahamu? Tumefahamu? Safari moja tumetoka Yemen kupitia Rubuul Khali kuingia Saudia kwa njia ya tahrib, mimi ikiweko ni mmoja. Sasa wapewa temporary kama wewe ni Msaudi. Jamaa wanambia lakini bwana, omba Mungu tusipambane na roadblock, manake hawe Msaudi wapi. Mungu akajalia hakuna roadblock tulosimama, ila kuna afadhali mimi. Si umenifahamu? Hakuna roadblock tulosimama, ila kuna mmoja askari mweusi afadhali mimi. Na yeye ndo huyu pale garini. Sasa ataniambiaje wewe ni Msaudi na yeye ni Msaudi? Maana mimi nitamuuliza, akiniuliza umepata hiyo Usudia, tamwambia ile ndio ulopata wewe ndio nilopatia. Umefahamu? Lakini unaweza kwenda mahala ukawa hakiwezekani, lazima watu wakufanye nini? Wakushangae. Ah, huyu ni Mfaransa. Ah, jamani yutu tutaza shere, haiwezekani. Wewe waweza kwenda ile miji ambayo kwamba Waswahili walikenda sana kule, kina Mipeketoni, kina wapi, kina wapi, ukawa utabidi uulizie fulani aliwahi kuya kutembea hapa. Maana zile mbeu zionazo hazikubaliani kwa nzozo, kwa zozo lazima kuna mtanganyiko fulani umefanyika. Sasa mtu siku zote hushtuka na jambo ambalo kwamba hajawahi kulizoea. Falamma raainahu, walipomuona, asema akbarnahu, yani walilifanya lile jambo, yani Walilihisabu ni jambo kubwa. Wakatana aidiyahunna, ona katana, wakajikatakata mikono yao. Manake mato yameshughulika na fikra imetukuliwa na mato. Wajua mtu aweza kuuliza basi hakuhisi. Hakuna kitu kinachohisi, ni hisia. Hisia ikiwa mahala wewe huwezi kuhisi, huwezi kuhisi joto, huwezi kuhisi ndaa, hisia ikaenda mahala pengine. Hisia ukipeleka mahali usema, saa 10 mimi sijala bwana. Ulikuwa hisia ilikuwa mbali. Hisia ilipoondoka sasa ndo akumbuka saa zimekwenda, mimi nini sijala, mimi. Ilmu lhisi hii ni kitu kibaya sana. Na hii ndio pale unaposikia ukasikia mtu amemkaa akamtaja Mwenyezi Mungu mpaka asubuhi, ukashangaa salala hachoki. Hisia yake ilikuwa haiko kama kuna kitu chaitwa, kama wewe ukiangalia Super Sunday, mama itaje Super ile mipira, kuna mipira mikali miwili ya Premier, kisha kuna na La Liga, wapambana wao kwa wao, mwaitaje? Super Sport ni channel. Iko jina uita nyinyi mkasema leo kuna nini leo sijui. Nena hata kama huangalii kama mimi wewe, lakini nena tutakuwa tumeiua. Ahmad Albeti hatuambie. Super Sunday au Super Sato. Nansato kweli. Super Sato eh? Tusaidieni. Usijali. Wajua kuzungumza kitu haimaanishi kwa wewe umekifanya. Lakini umewahi kukifanya nini? Kukisikia. Super Sato, Super Sunday leo. Ima kuna Clasico au kuna dabi, si ndio? Umeona mimi mbona nazitaja? Kwani professional, lakini uzisikia. Umenifahamu ha? Sasa wewe huchoki siku hiyo, utaangalia mipira miwili ya Premier. Ukimaliza una na mipira miwili pengine ya nini? Ya La Liga, pengine una na Serie A, pengine una na Bundesliga. Umeona? Zote wewe ukawa wazifuata na hulalamiki, huneni kiuno nyuma. Lakini darasa tulikichelewa, hey, ule ustadhi basi kila Ramadhani ikienda ndo zidi kuchelewa sadala. Nini? Hisia yako wewe ungaketi hapa, hisia iko mahala. Hisia ndo kitu muhimu sana. Waweza kumkuta mtu uko kwenye TV, huangalia akiangaliacho, simu ikaita, haikuwekwa silent, kengele ikalia mpaka mwanawe akaja, baba ha? Wewe uko wapi wewe? Mashikio yani amekuwa duko la hisia ameipeleka. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'ani, watarahum yanzuruna ilayka wa hum, yani wao kutazama lakini hawakuoni. Wewe waweza kuambia fulani amepita hapa hapa, ukumuona? Wallahi sikumuona. Ulikuwa umelala? Tena mimi natazama bwana, amepita hapa hapa hapa, amepita na jamaa tena, wewe umshangilie. Wewe habari huna. Wewe watu wako kwenye mambo mengine na wewe uko kwenye hisia. Nasema waqata'na aydiyahunna waqulna, likawa hakuna budi liwatoke. Hasha lillah, yani hasha. Hasha hichi ni kilima hutumika katika maneno ya Kiarabu, yani ameepukika mtu na sifa za kawaida, yani hii sifa yake si ya kawaida. Hasha lillah ma hadha bashara, huyu si mwanadamu. In hadha illa malikun karim, huyu hakuwa ila ni malaika, tena si malaika wa kawaida, ilikuwa yatosha tu in hadha illa malikun. Lakini hata katika malaika ni wale top 10. Suala, je, malaika wazuri? Ha? Manake hata sisi utasikia kijana kama malaika. Mwingine ule usema malaika nakupenda, nashindwa na mali sina, ningekuoa malaika. Malaika uko tayari kuolewa, lakini ni Israeli, uko tayari? Je, malaika ni mzuri au ni wazuri? La, hii Ni imagination yetu sisi binadamu, kitu kikiwa kizuri twakiita, na kitu kikiwa kibaya twakiitwa nani? Nena wewe kwako ukiita nani? Shetani. Watu wote. Si maana shetani like ovu ovu yao, basi tu sisi yani tumetagua tukakifanya kitu kuwa kiovu, hichi ni shetani. Hakuna aliyewahi kumuona shetani, maana shetani mzuri, mboko ya kisawasawa, lakini kwa kuwa na matendo maovu tushawaambia kwamba na hata sura zao ni na malaika, kwa kuwa ni watu la yaasuna Allaha ma amarahum wa yafaluna ma yumarun, tumeshawapa sura kwamba ni nini. Ndio utaona wale watu wengine hata wakichora malaika humchora mtu mzuri ung'ara, nakwambia nani? Mwambia ni mzuri, malaika wazuri. Waona yeye Israeli kila siku aye kwako, aketi na wewe anywe chai, uko tayari? Itanwika. Sasa hii ni tabia iko kitambo. Yaani kila hii ni tabia kama maumbile binadamu ameumbwa nayo, kwamba kizuri hukinasibisha akakiita nini na kibaya hukinasibisha akakiita nini? Shetani. Kwa hiyo tusishangae. Lakini sasa hawa akasema huyu hata si malaika wa kawaida, huyu si malaika wa kawaida, huyu in hadha illa malakun, huyu ni malaika tena mkubwa sana. Zulekha alipoona sasa roho yake ikaburudika. Ona nyinyi mumemuona Yusuf mara moja, mumeikata kata. Mimi jamanini nimuona Yusuf, kiamka humuona Yusuf, kitaka kulala humuona, malikuwa nataka nikate iye. Na haya yote ayafanyayo amemwambia ule mumewe, we mume wangu walaumu tu, kama wataka kujua kwamba mimi sina makosa, ngoje uangalie. Hakuna mwanamke aweza kupambana na chombo kama hichi akakiata. Ha? Niye nakwambia mimi na wataka nikuhakikishie, tawalika wanawake wenye waume wote. Na yeye alizengea wale, si yeye ni mke wake prime minister, chini yake wakuna nani? Mama minister, akawalika wake zao wote. Sasa wewe ngojea mke wa waziri mkuu ataalika Bwankurutu, atazengea wale maminista na wao, au sio? Ha? Ehe, akawaalika, ambia hawa wote wana waume hawana, hawaangalie hiyo kazi watakao kuifanya. Kishtukia kila mmoja, najikata. Najikata. Na bado. Subhanallah, hatari. Sasa asema wewe usibabaike, wewe ni atia mimi hiyo kazi, mimi najua namna gani nikuthibitishie kwamba hawa watakao kunizungumza mimi watajilaumu wao na waone kwamba mimi katika niloyafanya sina makosa. Lakini haifai kufanya namna hiyo, haifai kuthibitishia wewe kutokuwa na kosa kwa kutendesha tena watu nini makosa. Tena wenye kitabu za tafsiri watuambia Zulekha alimwambia wasalimie mmoja baada mmoja, na ndio kaona hapa mbeleni Yusuf atasemaje? Rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani, kwamba kila mmoja alikuwa akaenda kumsalimia mwambia, kila mmoja akimtongoza, kwa sababu Yusuf tatizo lake lilikuwa yeye na nani? Mbona aseme rabbi sijnu ahabu ilayya mimma yad'unani, wao wanaonitakia. Kwamba wale Zulekha pia alonipeka, kila mmoja akawa mwingine humtolea ulimi akimfanya yao, si wajua zile ishara za kike. Kama wewe nitakaangalia ng'ombe wafanya hapo kule. Sasa kila mmoja mwanao Yusuf humuonesha ishara yake kwamba I'm dead for you, si ndio? Nimekufa juu yako, kwa ishara tofauti tofauti. Kwa hiyo wanawake kila mmoja huona ishara hii itafahamika zaidi kuliko ishara hii. Sasa kila mmoja Ndio Yusuf akaona hawa ni mtalamu hawa. Hawa mmeona hawa hawayambo, hawa wamemshinda hata na Zulekha. Ukija kwangu, wengine walikimwambia wazi, ukija kwangu utayapata mazuri kushinda aliyokuwa Zulekha ataka kukupa. Ah, kwani mimi nilikwambia nahitaji mazuri? Sasa ndio akasema yeye Mola. Sasa nena Zulekha alipoona sasa hali namna hiyo, baada ya kumwambia watokee, na hii ni kawaida, na kuna kitu kinyume. Angalia hapa Mwenyezi Mungu asemaje, falamma raainahu, walishtuka kwa ule uzuri. Na kuna wengine Mwenyezi Mungu asemaje, law ittala'ta alayhi lawallaita minhu firaran wala mulita minhu, manake lau kikiona utakula kona. Law ittala'ta alayhi lawallaita minhu firara, utakimbia. Wala mulita minhu, watetema nini, sijui namuona jini, sijui namuona shetani, wababaika. Kuna vingine ukiviona vya kuvutia, kuna na vingine ukiviona vakutishia. Ndio hali Mungu amejalia. Na namna kuweza kukiona kitu chombo chombo, naweza kukiona kitu jini jini, ukakosa usingizi maishani mwako. Kila ukikumbuka ile sura uliyoiona, Mwenyezi Mungu atueleza zote. Na ndio Waarabu wakawa wana msemo wasema, tasma bil maidi khairan min antarahu. Walikuwa kuna mtu aitwa Maidi. Huyo Maidi afadhali usikie stori zake tu, lakini usimuone. Maana kumsikia ni bora kuliko kumuona. Kawaida kitu kukiona ni bora kuliko ila Maidi. Maidi afadhali usikie stori zake usimuone, maanake havutii hata kidogo. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hawa wakasema, qulna hasha lillah ma hadha bashara in hadha illa malakun karim. Ehe, baada ya hapa asema qalat Zulekha, sasa akatoboa. Qalat Zulekha kawa sasa aseme fadhalikunna, huyo Yusuf, nyinyi wanawake, alladhi, ndiye yule ambaye kwamba lumtunnani fihi, mulikinilaumu sana, taka mwanawe hoyo ni hoyo basi, si nyinyi mulikinilaumu. Hana haya, mtu mzima, kijana umzaa tena kwa tundu moja tu ya pua. Mama ile adui, mimi ni adui na nyinyi mliojikatakata. Wala qad rawatuhu. Angalia sasa, mwanamke anapofikia pale apatakapo yeye, hubidi lazima atobokwe ule ukweli, ndio kawaida yake. Ukimwona mwanamke hayataki kusema ukweli, hajafikia pale apatakapo. Lakini siku zote mwanamke akifika pale atakapo, ndipo pale kwambia mume wangu, nikwambia kweli, huyu ashafika. Lakini mume wangu usinichukulie vibaya, lakini mume wangu niahidi utanisamehe, lakini mume tena haya hayafai. Kuna watu huona ni uzuri, ati ni uwazi, tuwe uwazi. Mume wangu mimi niliwahi kukuchiti. Usimwambie mumeo, mwambie nani? Basi rudi kwa Mola wako. Lakini haitakiwi mtu kwenda kumuelezea, lakini nimemkosea mume wangu. Wewe humkosei mume wako, wewe wamkosea nani? Najikosea mwenyewe. Kama mimi sifai, mke wangu nisamee, siku nyingi nimekucheat, siku nyingine. Sisi hatuna mambo ya kwenda kueleza madhambi kwa mwanadamu, hakuna kabisa. Wewe rudi kwa Mola wako, ya Rab, nakutubu kwako wewe ya Rab. Lakini usende kwa mume wala kwa shekhe, shekhe mimi nilivuta bangi. Sasa pata mzee kwambia, shekhe mimi bwana nilikuwa piga bangi. Basi endelea. Fanya nini tena? Endelea mpaka pekwe shimo la tewa. Haifai kwetu sisi kutaja madhambi, hakuna katika dini yetu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema kullu nasi muafa illa almujahirun, watu wote husamehewa ila wale wenye kudhihirisha masia. Kisha akasema wa minal mujahara, huhesabiwa mtu amefanya masia waziwazi ni mtu afanye dhambi usiku, waqad bata waqad satarahu Allah, amelala Mungu amemsitiri, Fayusbihu fayufdhiha nafsa, ainuke mwenyewe, do nikupe story baba, jana silipata zare, pata kitoto hicho. Ai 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 ai, nikwambie nini baba, nikaenda nacho pale mahala fulani, siwajua ile hoteli iliyoko pale, kumbe ile hoteli ina vitanda vizuri, nikaingia nacho tena, sina choo na ina mashawa kule, ina nale mwahitaje bath ile, tukaingia. Ah, sasa ya akhi, Mtume swalla sallam asema huyu ni mfano wa shetani wa kike na shetani wa kiume wafanya nao barabarani. We mambo umeyafanya chumbani, kisha enda kuyaelezea usitani. We una akili kweli? Asema fadhalikunna alladhi lumtunani fihi walaqad rawattuhu an nafsihi, mimi kweli ukweli wa mambo mimi nilimtaka, mimi nilimtongoza, nilimaliza kila aina mbinu, lakini fastasama. Mbona ukusema? Alikataa. Tena angalia hapa, atuonesha kwamba Yusuf talaba li nafsihi al-ismata wa tamassaka, aliomba kwa Mwenyezi Mungu, e Mola nihifadhi, mtihani ni mzito. Fastasama, kisha atuonesha wanawake pawa yao juu ya waume zao. Usisikie bwana, we hata ukasema mke wangu hafurukuti, lakini tabia ya mke ni hini. Wala illam yaf'al, asipofanya nitakalo mimi, la yusjananna. Kwani wewe ndio utoa amri? Tamwambia mume wangu. Maana mume ni amri nitakao kumpa lazima atafanya nini? Hakuna mwanamume hana udhaifu mbele ya mwanamke, hutegemea tu fulani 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 fulani, lakini aghlab, yani percentage nyingi sisi wanaume, wanawake tuna weakness mbele ya wake zetu. Na ndio kaambiwa kijana akitaka jambo kwa baba asimwambie baba nataka kadhaa, yeye ndiye amwambia nani? Ofisi kubwa. Mwate mama akishajua mbape atamwambia mke wangu sasa vipi? Hakuna neno. Lakini ukirudi leo, basi mkirudi angalau leo inshallah, wajua leo tutarajia sana Lailatul Qadri, kwa hiyo tutaswali tahajudi nyingi, hakuna neno. Lakini na kwambia yeye mlete naye mtoto baskili, hakuna neno, mke wangu sijali. Subutu. Follow the instruction. Order hiyo imetoka kwa waziri mkuu, kwa spika wa bunge. Ivunde uone. Wala illam yaf'al, asipofanya ma amuruhu, yale ninayomwamrisha, la yusjananna, atafungwa, wala yakuna minasaghirin, na atakuwa ni katika wale watwevu wanyonge wasokuwa na. Sasa tuangalie Yusuf sasa apangiwa kwenda jela, ajipangia sasa. Yusuf ajipangia. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari. Mwenyezi Mungu atuepushie zitimbi. Alia, hakuna kitimbi hatari, mtihani hatari kama mtihani wa kupambana na wanawake. Usijikue mbele ya wanawake, usijikue, mwambie Mungu tu akuhifadhi, lakini usijiamini, usijiamini. Na ukimwona mtu hujiamini amini sana mbele ya wanawake, hoyo hatari, hoyo mtarajie kuya kuanguka mahala hapatarajiwi. Hakuna shimo baya kama shimo la kuingia shimo la wanawake. Mwenyezi Mungu atatuhifadhi nalo, na wao wanawake Mungu atawahifadhi. Lakini sababu kubwa za kuhifadhiwa ni ndoa. Ndoa ni moja katika sababu kubwa. Una mmoja haona hakutoshi, ongeza wa pili. Hakutoshi, ongeza watatu. Hakutoshi, ongeza wanne. Hakutoshi, wewe kupelekwa kupitiwa mbate shimo la tewa. Wanne hawakutoshi, salala. Ni mrongo. Haiwezekani mtu anaweke wanne na hawamtoshi, sababu alotuumba nani? Na yeye ajua kwamba nguvu zetu haziwezi kuzidi mwisho. Piston ni ngapi? 4. Piston zetu ni 4 tu. Sisikie, huwezi kuwa na selenda zaidi ya 4. Haiwezekani mwanamume kuwa na selenda zaidi ya 4. Kama mwanamke selenda moja tu. Tuko Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushe kila la shari, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Naam.